Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, ni Libe TZ Learning Desk. Tuko moja kwa moja mubashara hapa Facebook, tukielezea ama tukijifunza lugha mbalimbali. Tunaanza na lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili na kadhalika. Kwa hiyo utasubscribe baadaye, utatembelea katika YouTube yetu. Kipindi kwa jina ni Dawati la Lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Dawati ya lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Kama unatupata vizuri utatuambia, kama hautupati vizuri utatuambia ili tuweze kuboresha mambo kabla tujaanza kipindi chenyewe. Kwa hiyo dawati ya lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Kiswahili na Kiarabu. Utatuambia kama unatupata vizuri au unatusikia vizuri, uweze kutuambia vizuri ili tuweze. Kama unatupata vizuri basi tuambie kwamba unatupata vizuri. Kama tunasikika ama kama kuna mikwaruzo utuambie ili vipindi viendelee. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunarusha vipindi vyetu moja kwa moja na comment yako utakapoandika basi tutaisoma moja kwa moja wakati fulani. Basi tutaanza mara moja. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, marhaban. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Simon fi al-kanisa. Ana mudaris fi lugha arabia. Hayatakalam lugha arabia. Uhibna atakalam lugha arabia. Surituri birikaika, surituri birikaiki, surituri birikaikum. Leo hii tutaangalia ama tutaangazia vitu mbalimbali, vitu vinavyoweza vikatuboreshea katika kufahamu lugha na mazingira yake. Tunasema kwamba lugha ya Kiarabu ni moja ya lugha pendwa, lakini pia ni kati ya lugha ambazo yani ni lugha ambayo inaongelewa na watu wengi, katika maana kwamba nchi za Kiarabu ziko zaidi ya nchi 22 mpaka 23, wengine mpaka 26, wakati mwingine mpaka Somalia na yenyewe inaingizwa katika nchi zenye asili ya Kiarabu au zenye kuzungumza lugha ambayo kwa kweli kimsingi inakaribiana na Kiarabu. Ni mimi Father Liberio, mtafiti na mwandishi wa vitabu, lakini mtafiti zaidi wa lugha 9. Utasubscribe. Kwa hiyo utatuambia kama unatupata vizuri ili tuweze kuboresha mitambo yetu, kama tunaonekana vizuri na kadhalika. Unapokwenda Uarabuni, unapaswa kufahamu vitu kadhaa, vitu vya msingi, tamaduni zao na lugha yao. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa cha kutambua kwamba unapofika nchi yoyote ile ambayo wewe ni mgeni, unapaswa kufahamu lugha yao ambayo ndio itakayokuunganisha. Lugha itakuunganisha kwa sababu bila lugha hutawasiliana. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi katika lugha ya Kiarabu ambavyo unapaswa kuvifahamu. Hivyo vitu vitakusaidia na vitakupatia basi uwezo wa kujieleza, uwezo wa kusema shida yako kama una shida, umepatwa na madhira basi. Vitu vya kawaida katika lugha ya Kiarabu, kwa mfano kuna salamu tu tunasema sabahu alkhairi, sabahu alkhairi, sabahu alkhairi. Hiyo ni salamu ya asubuhi, sabahu alkhairi. Unasikia subuhi. Kwa mfano neno asubuhi, subuhi, subuhi, asubuhi. Aha, sabahu alkhairi, alkhairi. Alafu kama ni mchana, basi mtu atakusalimia masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur, habari za mchana. Jioni anaweza kukwambia masaa al-khairi, masaa al-khairi ni sawa. Sasa kama mtu anakuambia nimefurahi kukuona, Wafaransa wanasema enchanté, enchanté, enchanté. Wafaransa, nice to meet you. Unaweza ukasema suritu ribirikaika kama ni mwanaume, kama ni mwanamke unasema suritu ribirikaiki, kama ni wengi unasema suritu ribirikaikum.
Suritu ribirikaikum jamian, suritu ribirikaikum jamian. Naomba utuandikie kama unatusikia vizuri, manake wakati mwingine mitandao inaleta mushkal. Kama unatusikia vizuri tuboreshe mambo. Aha, basi karibu sana Raymond Kuyeko, unatusikiliza, nafikiri vipindi unavipata vizuri. Kama unatusikia utuambie, kama hamtusikii vizuri pia mtuambie, kwa sababu mambo ya mitandao nayo wakati mwingine ndo hivyo. Basi karibu sana. Kwa hiyo unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza unamwambia suritu ribirikaika, suritu ribirikaika, suritu ribirikaikum, suritu ribirikaiki. Hapo unamsalimia suritu ribirikaika kama ni mwanaume, suritu ribirikaiki kama ni mwanamke, suritu ribirikaikum kama ni wengi, au suritu ribirikaikum jamian. Unaweza kuongeza jamian kwa sababu ni wengi. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simon fi alkanisa, ana mudarisu fi lughati arabia, ana waliktu al-sakhri kari Mabamba, walakini aishu fi Kigoma, Kigomania. Alhadha hadha Kigomania, hadha Tanzania, ana jinsiyatuka Tanzania, ana abuna ismi abuna fi alkanisati Katholikun alhadha Kigomania Tanzania. Ahlan wa sahlan, uhibna atakallamu lugha arabia. I like to speak lugha arabia, lugha arabia. Aha, kwa hiyo unaweza ukasema kwa mfano mtu anakwambia aha, kaifa haluka, kaifa haluka, yani how are you, kaifa haluka, kaifa haluka, yani habari gani? Kaifa haluka kama ni mwanaume, kaifa haluka, basi utasema ana bi khairi. Kama wewe ni mzima utasema ana bi khairi. Kama ni mgonjwa utasema ana la bi khair, ana la bi khair, yani ana la bi khairi, kwamba siko okay, siko good. Au mtu anaweza kukusalimia tu kaifa haluka, ukasema ana jayid, niko good, nina furaha. Kama Kifaransa tu anaweza kukusalimia est-ce que ça va, au oui c'est ça, c'est bon, au voilà c'est bon, au petit à petit, taratibu taratibu. Wataliano wanasema così così, 50 50, così così, nusu kwa nusu, half half. Aha. Kwa hiyo unaweza kusema, kwa hiyo akikusalimia kaifa haluka, unasema mabsut. Unaweza kusema hata mabsut, Kiarabu cha watu wa Sudani wanasema mabsut. Au unaweza kusema ana bi khair alhamdulillah, ana bi khair alhamdulillah. Aha. Kaifa haluka, oh ana bi khair alhamdulillah. Aha. Au unaweza ukasema, ukaulizwa habari yako, kaifa haluka, kaifa haluka, au unasema ana la bi khairi, ana marid, ana marid, ana marid. Marid ni naumwa, ana marid, ana marid na maradhi. Maridi, magonjwa yanaitwa kwa Kiarabu maridi, maridi, maradhi, marid. Ana bikhairi. Sijui kama napatikana vizuri au mnanipata, mngeweza kuniandikia ili niweze kujua. Raymond Kuyeko, do you get me? Sauti inasikika? Nafikiri itakuwa inasikika, hakuna shida. Aha, manake tuna wasiwasi na vifaa vyetu. Aha, basi naweza nikakikata kipindi hiki tuone, halafu nikarudi baada ya muda fulani ili tu.